Lolote likitolewa kisheria na mkuu wa wilaya litekelezwe na wilaya yote, isiwe ni Kijungu tu. Sasa mimi najiuliza, ni kwa sababu mimi kiongozi mwanamke ndio maana naonelewa.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Ziko kwenye maslahi ya wananchi. Wananchi kwa wakati huu wanataka kurudi mashambani, na majibu haya hayaoneshi kwamba huu mgogoro utaisha lini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa tunaomba tupate majibu ya uhakika na ili tupate imani ya kwamba wananchi hawa wanaenda kurudi mashambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii halmashauri inaendeshwa na wafugaji na wakulima, na kama tutakosea kwa upande mmoja, kwa maana hatutaweza kuiendesha hii halmashauri. Halmashauri hii haiwezi kuendeshwa na wafugaji tu, inaendeshwa na wafugaji na wakulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi nyanda zina shida sana, na hata zile ambazo zimetangazwa sasa kwamba wananchi wasiendelee kugusa kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado zina migogoro. Yaani tulikuwa tunaomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya aende kwenye mikutano ya wananchi ili akawasikilize kwa kina. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa mfano nyanda hii ya Lengaba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakulima ambao wanalima eneo la Kikale, yaani wana miaka kama 20 kule, lakini bado kuna mgogoro, bado tena hapo kuna mgogoro tena wa mpaka kati ya Lukitikiti na Kijungu. Leo yamewekwa mabango, wananchi hawa wasiguse tena lile eneo, wakati hawa wananchi wamekutwa na mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi tunawapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiongeza, mimi naona hii Kijungu ni kama shamba la bibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamehe. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tamko lolote litakalotoka kiwilaya linang'ang'ania pale Kijungu kwa mfano, lakini tamko lile lilikuwa ni kwa Kijungu tu. Mimi nilikuwa nikitoka na magari na kuja huku, wananchi wanafungua mashamba mapya, wanachoma, lakini lile tamko limesimama pale Kijungu. Lakini unakuta upande wa jirani wenzangu, yani kwa maana vijiji vya jirani, kata wenzangu, wanaendelea, wananchi wao wanaendelea na kufyeka na kufungua mashamba mapya, lakini Kijungu ndio inang'ang'aniwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wananchi walilima kwa nguvu pale Kijungu, wakapanda mahindi, lakini adhabu ilitokea kwamba malisho, yani yale mahindi yalilishwa. Kwa nini kosa linashughulishwa kwa kosa lingine? Hivi kulisha mazao ya mtu ni halali hata kama amekosea? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tamko nilikuwa naomba la kuhusu kufungua mashamba mapya litangazwe mwezi wa 4, kwa sababu mafyeko wananchi wanafyeka kuanzia mwezi wa 4, lakini mwezi wa 10 wananchi wanaandaa mashamba kwa sababu ya msimu unaokuja wa kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tangazo lolote likitolewa kisheria na mkuu wa wilaya litekelezwe na wilaya yote, isiwe ni Kijungu tu. Sasa mimi najiuliza, ni kwa sababu mimi kiongozi mwanamke ndio maana naonelewa.